Na matarajio yetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa kongamano hili. Sasa washiriki wa hili kongamano la kitaifa la mwaka huu, kwanza tunatarajia kuwa na washiriki takriban 1000 wakiwemo viongozi wa serikali, mabalozi, watu kutoka sekta binafsi, taasisi za elimu, vijana, wakina mama na wadau mbalimbali wa maendeleo ndani na nje ya nchi yetu. Sasa kwa nini tunafanya tathmini? Kila mtu anafahamu umuhimu wa tathmini, kwamba tathmini ndio silaha muhimu kwa serikali katika kuhakikisha kwamba miradi ya maendeleo inayotekelezwa kwanza inatekelezwa kwa wakati, kwa ubora, lakini pia kwa kuzingatia thamani ya fedha, yani value for money. Kwa hiyo katika kupitia ufuatiliaji na tathmini inayofanyika mara kwa mara kunapelekea kutekelezwa kwa miradi hii kikamilifu kabisa katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu ikiwemo mkoa wa Mwanza. Mathalani katika mkoa wa Mwanza, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeweza kuleta fedha takriban shilingi trilioni 5.6, sasa inaelekea trilioni 6 katika kipindi cha mwaka 21-25.
Sasa hivi Mheshimiwa Rais alitoa kibali kwa maana ya wizara zote kuwa na vitengo vya kufuatilia na tathmini kwa ajili ya kufuatilia karibu utekelezaji wa afua mbalimbali za serikali. Lakini sasa hivi mikoa yote imeshaanzishwa vitengo vya M&E na mamlaka za serikali za mitaa zote zimeanzishwa vitengo vya M&E. Na hii ni matunda ya uwepo wa kongamano hili, kwa sababu maazimio yote yaliyotolewa kuanzia 2022, 23 na 24 yanafanyiwa utekelezaji. Na kama nilivyosema, miundo na mifumo ya utekelezaji, utendaji wa serikali imeimarishwa. Ikiwemo kama sasa hivi tunafahamu tuna tume ya mipango ambayo inasimamia miradi endelezo ya serikali. Wewe ndugu mwandishi ni shahidi au shuhuda, kwa maana hili eneo lilikuwa halisikiki kwamba kuna lazima kufuatilia na kutathmini utekelezaji wa miradi, programu, sera na mipango ambayo serikali inaiandaa. Kwa hiyo sasa hivi tunaona miradi yote inafanyiwa tathmini na hata mipango. Sasa hivi kwa mfano taasisi za umma zote zinafanya evaluation ya mipango mikakati ambayo wamekuwa wakitekeleza. Kwa hiyo tunaamini tunavyoenda kwa kupitia kongamano hili ambalo linasaidia kuleta hamasa na kujenga utamaduni wa kufanya kufuatilia na tathmini, tunaamini miradi mingi zaidi itaenda kuleta matunda.